Yuboxtv.
Kubwa kwa sababu kocha mzawa ina maana anakuwa na vitu niseme kwa sababu anatufahamu zaidi wachezaji wake wa nyumbani. Kwa hiyo kuna vitu zaidi anakuwa anawapa ambavyo vinasaidia vizuri katika kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri uwanjani.
Shabalala, mwaka jana hamkufanikiwa kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Mwaka huu mnacheza dhidi ya De Agosto, ndio mechi inayofuata sasa hivi ya Simba. Kambini mnazungumza nini kuelekea mechi hii?
Kambini tunazungumza kwamba ni game muhimu ambayo tunaelekea kabla ya kufuzu kuelekea katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ni mchezo wa kwanza ambao tunaenda kucheza away, ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu. Kwa hiyo tunazungumza kwamba tunaenda katika mchezo mgumu ambao tunataka tupate matokeo kuhakikisha kwamba katika game yetu ya nyumbani ya marudiano pia tutapata matokeo ili tuweze kupata vizuri na kufuzu.
Kama wachezaji labda mmepata nafasi ya kuifuatilia De Agosto au na mwalimu labda amefuatilia mambo chochote kuhusu De Agosto?
Walimu wanafuatilia, hata sisi wachezaji pia mmoja mmoja nafikiri tunafuatilia. Kwa hiyo ni vizuri unapokwenda vitani lazima ujue mpinzani wako ana silaha aina gani. Kwa hiyo mmoja mmoja tunafuatilia, lakini kama timu pia tunaangalia wanavyocheza wakiwa nyumbani, lakini pia hata wakiwa away. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunajipanga vizuri kuelekea katika game hiyo.
Zimbwe, moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwaangusha sana kwenye mechi za kimataifa misimu ya nyuma ni kushinda away. Ndio kwenye mahesabu mnakuja mnapata changamoto hiyo kwenye zile alama. Safari hii mmejipangaje kama wachezaji ukiwa wewe ni nahodha msaidizi?
Nafikiri tumejipanga vizuri. Nafikiri kila siku zinavyozidi kwenda mpira unabadilika na unaweza ukajikuta unapoteza nyumbani lakini ukashinda away na ukafuzu. Kwa hiyo tunajipanga kwenda kushinda na nyumbani pia tuje tushinde ili tuweze kufuzu.
Matarajio ya wanasimba ni kuhakikisha timu yao inafika walau nusu fainali ama hata fainali. Mkiwa kama wachezaji, hamu kubwa kuhakikisha walau matarajio ya wanasimba yanafikia kulingana na kile ambacho wanakipata kutoka kwenu. Mnajilinda vipi dhidi ya hiki ambacho kinazungumzwa na wanasimba?
Kiu ya wanasimba ambayo wanayo ndio kiu ambayo tunayo sisi wachezaji. Nafikiri kikubwa ni tuendelee tu kuombeana dua, lakini sisi kama wachezaji wao bado tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.